لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu. Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, tunamtegemea kwenye mambo yetu yote, na kwake Mola wetu tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote anayeweza kumpotosha, na yeyote katika waja aliyoamua mwenyewe kukiuka na kukaidika kunako sheria yake Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Imani itakayomsaidia kila Muislamu ni pale ataishi akikiri ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Akaishi hivyo akafikia kufa anaamini hivyo, hapo ndio atafaulu katika dunia yake na akhira yake. Ninakuhusia ndugu yangu Muislamu, bila kusahau nafsi yangu, tutafute ucha Mungu kwa hali zote. Leo kabla ya kusoma kitabu nitatoa usia fupi fupi sana na kuomba nipe masikio yako, labda Allah akatujalia tukafaidika. Ninakuhusieni nyote bila kuisahau nafsi yangu, kama alivyotuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuhusia, ametufunza, nasema wakati wote utajihisi kwamba una nguvu ya mwili, wakati wote utajihisi kwamba afya yako iko sawa, wakati wote utajihisi kwamba umefiidika kunako mambo yako, umereisiri kunako mipango yako, muda wowote utaona umefikia yale malengo yako, baada ya kusema alhamdulillah, zidisha sana kwenye ulimi wako huo ukisema la haula wala quwwata illa billah. Wakati wote utahisi umefanikisha, utahisi umepatia, utahisi umefikia lengo, taja sana hilo neno la haula wala quwwa illa billah. Nini maana yake? La haula, sikuwa na ujanja, sikuwa na ujanja, sikuwa na uwezo, wala kuwa, wala sio nguvu zangu, illa billah, isipokuwa ametaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Binadamu wengi anapofanikisha kunako mambo yake, kamati ya msikiti yaone haya, mtengeneze meza. Umar ainanti tena Jumamosi nije pako meza hapo. Kama hakuna meza hii naitoa, maana Waislamu mwatendei haki mpaka tuwe tunatangaza, au nije nayo mwenyewe, maana nina uwezo wa kuileta mwenyewe inshallah. Ni haki ya Waislamu watekelezeni, ni haki yao. Kabla tatizo, tia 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 hapo, tia hapo, tia hapo, tia tia. La basi, tia tia. Naam. Usia wangu wa kwanza kwenu ni huo, bila kuisahau nafsi yangu. Wakati wowote utahisi umefanikisha jambo lako, umefanikisha mipango yako, umefika kwenye malengo yako, akthir min dhikri la haula wala quwwata illa billah. Sikuwa na ujanja wa kulipata hili, sikuwa na uwezo wa kulifikia hili, wala sio nguvu zangu mimi kufikia hili, isipokuwa ametaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna binadamu wengine anapofikia kwenye jambo lake lizuri, furaha inamzidia, Na katika kule kufurahi, japokuwa anasema alhamdulillah, namshukuru Mungu, Ibilisi huwa anamuingia kucheza na akili yake. Anafikiria kuzania kwamba kama nisingeweza mimi, nani mwingine angeweza? Nadhani hasa kwa wale wanafunzi ambaye labda mtamkuta kuna mtu amejaliwa na Allah pengine upeo wa fahamu darasani kuliko wengine. Darasa la kwanza natoka wa kwanza, la pili, la tatu, mpaka inafikia la nne, la tano, yeye mwa les cinq premiers, watano wa mwanzo yumo. Sasa inafikia pengine la sita kule mtihani pengine mgumu, alafu ametumika kaweza, alhamdulillah, na pengine katoka wa kwanza. Alafu mwenzake anakuja anamuuliza, mzee, umetoka tena wa kwanza? Unamsikia majibu anasema, sasa kama sio mimi mwingine nani? Nadhani majibu yapo eh? Yaani kama vile kuna kibri kibri fulani kina sasa rudisha tauhidi kule kwa nani? Kwa Allah. Maana Mwenyezi Mungu aliyokupa hiyo akili ya masomo, aliyokutunuku hicho ulichokipata, aliyokuwezesha wewe kuwashinda wengine, aliyokujalia wewe kufikia malengo yako, ana uwezo wa kubadilisha hiyo hali. Mungu ana uwezo huo. Kumbe ili asibadilishi na ubaki ukimshukuru kwenye hilo, ndio maana nazidisha hilo neno ukisema hivyo, la haula wala quwwata illa billah, sikuwa na ujanja wala nguvu isipokuwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wafunzeni wake zenu neno hilo, wafunzeni watoto zenu neno hilo. Kila anayekutegemea wewe mfunze hilo, ndio utakuwa umetii ile amri ya Mungu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum waman wa ahlikum nar, enyi Waislamu okoeni nafsi zenu nyinyi na wale ambao mnaowamiliki wanaokutegemeeni na moto wa Jahannam. Allah atujalie tuwe miongoni mwa hao. Tujitahidi sana hili. Usia wangu wa pili kwenu, bila kuisahau nafsi yangu, ametuhusia mtume wetu Muhammad. Mtume anasema ittaqil maharim takun atkan nas, ittaqil maharim takun atkan nas, jiepushe sana na kila alichoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila chochote utajua ni haramu, Mungu amekataza, ameharamisha, kaa mbali nacho. Matokeo, ukishahacha muharramati, Mungu akikuwezesha ukaepukana na yale aliyoharamisha, pamebaki nini? Ni kwamba utatekeleza aliyo kuamrisha, si ndio hivyo? Kwa sababu ucha Mungu, Allah atulipe na atujalie sote tuwe wacha Mungu. Ucha Mungu umejengeka kwenye vitu viwili, hakuna cha tatu. Ili uwe mcha Mungu ni mambo haya mawili, ukiyaweza unakuwa mcha Mungu. Wala usisubiri wengine waseme we ni mcha Mungu. We mwenyewe unafaa unajipa pointi, mimi ni mcha Mungu, kwa sababu balil insanu ala nafsihi basir, kila mwanadamu anajijua. C'est ça la réalité. Kila mtu anajijua alivyo, kama ni mwizi, kama ni msharati, kama ni mchawi, hata kama wengine hawakujui ni sekre yako, lakini unajijua. Kwa hiyo ucha Mungu umejengeka na vitu viwili. La kwanza ni fi'lul ma'murat, ni kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, yani aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu. Na hayo aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yamegawanyika pia sehemu mbili. Narudi tena yemu. Ucha Mungu attaqwa, ili uupate ucha Mungu, ili uwe katika almuttaqin, wa mchao Mungu au wacha Mungu, unatakiwa utekeleze mambo mawili. La kwanza ni filul ma'murat, utekeleze amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Amri, maamrisho aliyotuamrisha Mungu. Na hizi amri Mungu ameamrisha tunatakiwa tuzitekeleze pia, zimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, ziko amri ambazo Allah ameziamrisha waja wake sisi ala wajhi alwujub, ambazo ni amri tunalazimika, yani ni obligatoire. Hakuna kusema nikitaka nitafanya, hakuna vya kutaka au kutokutaka, unalazimika. Kama nini? Sala tano. Nadhani hiyo kila Muislamu anajua. Hakuna kusema nikipenda nitasali au nimechoka, pengine unamwambia mke wako bana nilipie ile sala. Inawezekana hiyo?
Suna. Maana yake hiyo ni obligatory kwa kila mtu. Ramadhani vile kufunga, nadhani inaeleweka. Na yale ambayo yanajulikana ni obligatory. Yani Mungu asikukosi emo uwemo. Sawa? Alafu hizi amri tumesema zimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni obligation ambazo ni lazima kila mmoja. Ya pili ni istihbab ambayo mafuka hawalita mustahabat, yani vinavyopendeza. Mkiswahili chetu kile kibovu cha mjini tunasema ni sunna, yani ukifanya thawabu, ukiacha hakuna dhambi. Ndio kile Kiswahili cha pembeni kule. Ukifanya unapata thawabu, ukiacha hupati dhambi. Mfano nini? Sala za sunna, sala ya sunna yote. Ukaamua hata ni Ramadhani mimi sisali tarawih, wewe ndio ukaamua mimi sitasali tarawih, utapata dhambi? Haupati hata moja. Lakini mwenzako akisali anapata thawabu. Kwa hiyo ile sio obligatoire. La. Sijui kama nimeeleweka. Sasa wewe Muislamu mzuri unachukua vyote kwenye ile la kwanza katika kutafuta ucha Mungu. Kaamrisha Mungu, kaamrisha Mtume. Usitafuti yale maswali mnaulizaga hapa kwenye darsa na kwenye mashehe wengine. Maana kuna watu mnatabia, shekhe na hilo ni sunna au ni wajibu? Hapana, kwa mnauliza dhaifu. Mungu ameshasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Alichokuamrisheni mtume tekelezeni. Pointre. Na alichokukatazeni acheni. Wakana ashabu rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walikuwa maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zama zao waja wema. Mtume akisema hawamuulizi ni suna. Sio kama sisi wa leo unakutana watu, mtu anafunga lundi jeudi, mwingine anakuambia bana mimi toka Ramadhani wamo humu wamo humu. Kuna watu toka Ramadhani hata sita tushawali usimtembezei, wamo. Na huyo bila aibu kabisa akiomba dua, Mungu na mimi naomba pepo ile ya wapi? Unaona, bila aibu yani, tena kule juu ya 100. Lakini maswahaba walikuwa kaamrisha mtume wanatekeleza, hawataki kujua ni suna au sio suna. Kwa hiyo ili upate ucha Mungu, amri zake Allah tekeleza, ndio la kwanza. Na hilo tumesema ni katika sehemu mbili, obligation na mustahabat ambayo ni suna. Ya pili, ili upate ucha Mungu, kila alichokataza Allah acha. Yaani kwa lugha nyingine ucha Mungu ni vitu vingapi? Maamrisho na makatazo. Na haya makatazo pia na yenyewe yamegawanyika sehemu hizi mbili. Kuna makatazo ambayo ni obligatoire. Hakuna kusema nikitaka nitaacha au nikitaka nitafanya. Unalazimika kuacha. Na kuna yengine makatazo ambayo ni mustahabat, ndio mnaitaga makruhati yani havipendezi. Acha tuanze kuanza kwa haya ambayo haipendezi. Makatazo ambayo haipendezi lakini sio obligatoire. Dini imetufunza unapoingia msikitini uanzie mguu gani? Nataka mtu mmoja. Mguu gani? Wa kulia wakati unaingia msikitini. Sasa ndio imetokea bahati mbaya katika kuingia, unaongea na wenzako ukajikutana tu bahati mbaya umeanzia wa kushoto. Alafu utatoka nje ubadilishe. Kwa nini hautoki? Nani atanijibu kwa nini hautoki? Kwa nini? Naam? Sio dhambi, sio obligatoire kwamba mpaka uanzie wa kulia. Juu kama ingekuwa ni obligatoire ungelazimika ukorije, utoke ili ufanye correction, acha nianzie wa kulia, lakini sio obligatoire. Nadhani nimeeleweka eh? Kwa hiyo kwenye makatazo yako hivyo, hata kule kule chooni kule tumeambiwa tuanzie mguu gani? Wa kushoto. Kuna wakati unajikutana tu na majasho jasho yako na maraka yako umeanzia wa kulia, so utoke upige reverse alafu uanze tena. Juu sio obligatoire. Lakini kuna makatazo ambayo ni obligatoire, hakuna vya hivi wala vya hivi, ni lazima muache. Kama nini? Mmoja mwingine. Naam, zina. Zina hakuna vya gauche à droite. Wala usende kwambia mwenzako mimi nanishinda, hakuna vya inakushinda. Ukifa haujatubu, Mungu ana haki ya kukuchoma. Pombe ni tena pombe ni mbaya kuliko zina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi aliita pombe ummul khabaith, mama wa machafu. Manake ukilewa unaweza ukazini, ukilewa unaweza ukaua, Ukilewa unaweza ukaiba, ukilewa unaweza ukafanya kila lenye ni baya. Pombe ni mbaya sana. Na tunaposema pombe hatujakusudia kinywaji. Tunakusudia kila kinacholevya. Hata ikiwa unga, hata ikiwa majani. Wale wenye kula majani wanajua eh? Maana kuna watu unamkutana binadamu unamuona mtu anatafuna kama mbuzi. Unajua huko unakula jojo nini? Unajua ndio nini we? Sasa hivi wewe sikujua hivi siri yetu nini? Kama ni mairungi, wana majina jina yao wanajua wanavyoviita hivi. Na miraa wanaita hivyo kule Kenya na nini kule. La yajuzu. Hadithi ya Aisha anasema an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu sharabin askara faqaliluhu wa kathiru haram. Aisha anasema alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kila kinywaji kinacholevya, kila kinacholevya, faqalilu, hata budogo. Mfano kwa wale wenye pombe, akachukua hata kiparata kale kabushon kale akamimina kidogo akanywa, hawezi kulewa bila shaka, lakini maadamu tu inajulikana ni alcohol, na ule haramu. Faqal budogo haram na wingi haram. Kwa hiyo ukishajua hichi Mungu amekataza, acha. Sasa mtume anakuambia ittaqil maharim, kila alichokukataza Allah, kila alichoharamisha Allah, achana nacho. Takun atkan nas, ukiacha tu alivyoharamisha utakuwa mcha Mungu katika binadamu, na huyo ni ukweli, kwa sababu ukiacha yale makatazo pamebakia ni ile njia moja ili uwe mcha Mungu. Ni njia ipi? Kutekeleza maamrisho. Kwa hiyo utajikuta maamrisho unatekeleza, unasali, haugombani na mtu, kwa sababu unajua gombana ni haramu. Utakuwa mcha Mungu, na kesho ukifa, hata kama haukusaliwa na watu 40, pepo ya Allah na faida yako kaburini unaweza kuipata. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usia watatu ametuhusia mtume, na huyu ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Anasema mtume kwenye hadithi ndefu, mwisho ambapo tunapakusudia mimi, mtume akasema rufi'atil aqlam wa jafatis suhuf. Allahu akbar. Rufi'atil aqlam wa jafat as-suhuf. Kalamu ya Allah inayopanga mipango ya waja, Allah subhanahu wa ta'ala alishainua na kitabu tayari ishafunika. Kalamu za malaika ambazo Allah subhanahu wa ta'ala tayari alishapanga riziki ya kila mmoja, malaika kazi yao ni kumfikishia kila mwenye riziki yake. Tayari wameziinua kalamu zile, wameshatia na busho na vile vitabu walishafunika. Nini maana yake? Unapokuwa unafanya kazi, unapokuwa unafanya mipango yako, usichokeshi sana akili yako, lakini chokesha mwili wako. Mwili katika kufanya sababu. Ukipata ukafikia kwenye malengo, unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Umechokesha mwili, haukupata. Unakumbuka hii hadithi, Allah hakuniandikia mimi nipate mwaichi, kwa sababu tayari kalamu yake ilishafunikwa na kitabu kilifu. Hautopata isipokuwa kile kakuandikia Allah. Chako ni chako na changu mimi ni changu, na changu hakiwezi kuwa chako. Hata kama ukataka kiwe chako, hakitokuwa chako maadama Mungu amejalia ni changu. Ukalielewa hilo, hautamhusudu mwenzako. Yale masuala kwamba umenirushia ndege, si ndio inakuwa mjini hivi. Unaona sasa umenirushia ndege bwana. Alikuwa mteja wangu, ya akhi, hakuwa wa kwako. Wallahi hakiwa wa kwako haendi. Hamjaona kuna watu wanakuja kwenye kununua bidhaa fulani, labda muwaziatike kule kwenye maduka ya ndugu zetu. Mtu anakuja kutafuta biashara fulani na anafika pale anakutana labda duka limefungwa, pengine mida ile ya sala saa sita, saa sita na madakika, duka limefungwa na la pembeni yake liko wazi, na zile bidhaa anatafuta humo mwa lile duka la pembeni zimo, lakini maadhalika haingii kununua mle, anasema nitamchunga huyu kwa sababu huyu ndo riziki yake hiyo imeandikwa. Sawa ndugu zangu Waislamu, rufi'atil aqlam wa jafatis suhuf, kalamu imeinuliwa na vitabu vimefunikwa.
Allah subhanahu wa ta'ala alishamaliza, na yeye mwenyewe amesema katika Suratul Rahman, kullu yawmin huwa fi shan, kila siku yeye anatufuatilia. Jua panga, anatufuatilia tu kama mambo yanakwenda kama alivyo yapanga. La yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid. Allah anasema hivi, kwangu hapabadiliki kitu na mimi sintamdhulumu yoyote katika waja wangu. Amini hicho, tufanye sababu. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha hivyo. Mtume anasema jamani, msichokeshi nafsi, naam, msichokeshi nafsi, roho isichoki. Kwa nini mtume akasema tusichokeshi roho? Iko hadithi nyingine mtume anasema ala inna fil jasadi mudgha, anasema hivyo mtume, ala adatu tambii. Mtume anatuzindua anasema, Waislamu, hakika katika kiwiliwili cha binadamu kuna kipande cha nyama, katika mwili mzima kuna sehemu pako mnofu, kipande cha nyama. Mtume akasema hicho kipande cha nyama idha saluhat, kikiwa kisafi, kikiwa kizuri, saluhat aljasadu kullu, mwili wote unakuwa msafi, unakuwa mzuri. Wa idha fasadat, na hicho kipande cha nyama kikiwa kichafu, kibaya, fasadat aljasadu kullu, na mwili mzima unakuwa mchafu. Kama hii hadithi mtume angeisema leo akaishia hapa, tungetofautiana Waislamu. Wasomi wa kizungu wangesema ni cerveau. Maana kule kwenye elimu ya kizungu mnasema kwamba akili iko wapi? Wale walisoma kizungu mnasema akili iko wapi? Kichwani. Tunafunzwa kule shuleni, msibibadilishi leo. Wanatufunza kama intelligence iko mservo mkichwa. Lakini mtume aliposema hii hadithi, inna fil jasadi mudgha, katika kiwiliwili cha binadamu kuna kipande cha nyama, idha saluhat, kikiwa sawa, saluhat aljasadu kullu, mwili wote unakuwa safi. Wa idha fasadat, na kikichafuka, kikawa kibaya, kikawa kichafu, fasadat aljasadu kullu, mwili wote unakuwa mbaya. Kisha mtume akajibu akataja ala wa hiya alqalb, hicho kipande cha nyama ni roho, le cœur, roho. Na Waswahili utasema walisoma dini wakaelewa. Ndio maana ukiwa na tabia mbaya wanasemaga uko na roho Yaani utasema walisoma hadithi wakaielewa. Huyu jamaa na roho mbaya huyu. Pourtant hawaioni. Mtume akasema kweli, ikiwa chafu na matendo yako yote na tabia zako zote zitakuwa chafu. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an akaja kuthibitisha kama akili iko ndani ya roho, haiko ndani ya kichwa. Nani atatupa dalili? Mkishindwa tunaishia hapa leo. Allah amethibitisha ndani ya Qur'an aya fi kitabillah kuonesha kwamba akili iko ndani ya roho. Wallahi wanatoa sasa kama ingekuwa ni kwenda peponi ya mwendi. Lahum qulubun, hiyo moja, lahum qulubun la yafqahuna biha, na iko nyingine lahum qulubun la yaqiluna biha. Wako na nyoyo, wako na roho, lakini hazina akili. Hazina nini? Akili. Akili ziko hapa. Allah atujengee roho zetu. Ndugu zangu Waislamu, tuzitengeneze roho. Na roho kutaka iwe safi, roho kutaka iwe sawa. Allah atupe roho nzuri, Allah atupe roho safi, ili tuwe na roho nzuri, tuwe na roho safi. Kaka, sio kwa chakula, sio kwa yale mafurui mnayokula, hapana. Lakini chakula cha roho ni nini? Ni nini? Astaghfirullahi alazim. Chakula cha roho ni nini? Naam, inua sauti wakusikie. Naam, maneno ya Allah, lakini hiyo ni lugha iko vague. Maneno ya Allah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mungu amesema hivyo. Utajo wa Allah, unapomtaja Allah, kumtaja Allah, nafsi zinapata utulivu. Na maneno ya Allah manake ni kuisoma Qur'an. Maneno ya Allah manake ni dhikri.
Maneno ya Allah ni kusikia mawaidha, maneno ya Allah ni kusikia nasaha. Na ndio maana kwenye Kiswahili tunasemaga naenda kupata dawa, sio paracetamol. Ni dawa gani? Mawaidha ya roho. Allah tutengenezee nafsi zetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana hilo, tulilinde sana, tufanye sababu, tusichokeshe roho, tuchokeshe mwili, kwa sababu mwili ndio una travail. Ukipata alhamdulillahi rabbil alamin, haukupata unasema alhamdulillah ala kulli hal, au unasema qadarullahi wa ma shaa faal, amepanga Mungu nisipati na ametaka nisipate sikupata. Basi hakukupa Mungu duniani, atakupa wapi? Akhira. Kikubwa tu mzanie Mola wako vizuri. Usia wangu wa nne katuhusia pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man yaish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Mtume wetu Muhammad wallahi, kama alivyosema Allah, la yantiqu anil hawa. Mtume alikuwa akizungumza yanayohusu dini, sio hakuwa anayazungumza kama historia tu, lakini ni ufunuo. In huwa illa wahyun yuha, ni ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo mtume akawa anatuonesha kupitia maswahaba waliomdiriki, man yaish minkum ba'di, mtume anasema atakayeishi kati yenu baada yangu, yani akikusudia kwa lugha nyingine, atakayepata bahati ya kuishi umri mrefu baada ya mtume kuondoka dunia, fasayara ikhtilafan kathira, atayaona mengi mabadiliko, mengi mabadiliko. Na haya mabadiliko utayaona kwenye dunia, na haya mabadiliko utayaona kwenye dini. Kwenye dunia, zama za mtume na maswahaba hapakuwa gari, hapakuwa ndege, hapakuwa treni, hapakuwa meli, lakini walikuwa wanasafiri, si ndio hivyo eh? Kwa kutumia punda, kwa kutumia ngamia, kwa kutumia farasi, na wakati mwingine kwa kutumia miguu yao. Maana tusisahau na miguu pia ni moyen de transport. Walikuwa wanasafiri wanakwenda. Kwa hiyo zama zetu alhamdulillah, kila kitu chepesi na mengi tunayoona kwenye dunia. Hapakuwa mukabirati sauti, haya malance voix zama za mtume hakuna. Na hiyo ndiyo sababu ilimfanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amchague Bilal ibn Rabah kuwa muadhini wake. Wanasema li'annahu kana sawatan. Bilal ibn Rabah Allah alikuwa amemtunuku, amemjalia, amempa uwezo wa sauti kubwa. Yaani akitoa azana japokuwa hakuna hivi, sauti yake inafika mbali kuliko wengine. Ndio maana mtume akamchagua ile anatoa azana. Ama kwenye dini nadhani mnayaona. Leo tumefikia kwenye zama ambazo watu, baadhi ya watu wasiomwogopa Allah wako tayari kuiuza dini kama alivyofasiri mtume bi'aradhin min ad-dunya, kwa sababu ya kutafuta nini? Mafanikio ya dunia. Yaani watu wanaitumia dini kama njia ili kufika kwenye faida zao wao. Allah atulinde sote tusi miongoni mwa hao. Naam. Kwa hiyo mabadiliko ni mengi tutakayo yaona. Tano, ninakuhusia kama alivyotuhusia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyotuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ametuhusia ndani ya Qur'ani, anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqut, hakika sala za faradhi, sala tano kwa Muislamu anayejitambua anazitekeleza kwa nyakati maalum alizozipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sala ndiyo moyen de communication kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usia wangu kwako, bila kuisahau nafsi yangu, swali salati liwaktiha, jitahidi sana upambane na nafsi yako, kila sala uisali kwa wakati wake. Hata ukiwa uko kazini jitahidi usikose. Hata ukiwa na gari lako unatembea, pasikose hemo msala. Hata ukiwa kazini usikose kuwa na msala karibu. Muda ukienea pakawa kuna dharura wewe kufika mbali msikitini, isalie basi mle msikitini, lakini kwa wakati wake, usipotezi muda wa sala. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na tabia ya kupoteza muda wa sala, hata kama unasali, yani katika Kiswahili kile, hata kama unailipa, ukiwa na tabia hiyo ya kupoteza muda wake, ukawa unailipa baadaye baadaye, Allah anakupaga mtihani wa nafsi yako Unavawa na unavamiwa na shahwa, unakuwa unapenda sana na nafsi yako yale ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na tabia kupuuzia sala, kuisali kwa wakati wake, nafsi yako itabeba maradhi ya kupenda shahawa. Na ndio maana utawaona vijana wengi ambao wamezamilia nafsi zao kupenda kunako masuala ya mpira, Champions League na mingine, utaona ikiwa ni nyakati zile ambazo ni za sala, na ndo kuna mechi ya timu yake, maana wanaita ndo timu zao, mashallah. Wako Burundi, timu ziko Ulaya za kwao, mechi za timu zao. Nakwambia hakuna tatizo, tangia hapo laisha ni ndefu, laisha ni ndefu. Mnakutana mtu sala wako anaisali msikitini, yeye amekaa kwenye kiona mbali, yuko anatazama mipira na nini, kwa sababu tayari nafsi yako imesha kuwa na hayo maradhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza hayo, na hayo ameyaashiria ndani ya Qur'ani katika suratu Maryam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Waliondoka maswahaba, waliondoka matabi'in, waliondoka waja wema katika masalafi saleh. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakawaacha baada yao watu wengine ambao adaa'u salat, walikuwa na tabia ya kupuuzia sala. Si kwamba walikuwa wasali, walikuwa wanazipuuzia wazisali kwa wakati wao. Matokeo wattaba'u shahawat, nafsi zao zikaelekea kunako mashahawa. Mungu anaahidi, anasema hao wanahudumu hiyo hali, fasawfa yalqauna ghayya, au wakifa mwa hiyo hali siku ya Kiyama wataingia katika moto wa Jahannam. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Kwa hiyo ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, chunga sana hicho kitu, imiza na watu wako nyumbani, hasa mke wako, hasa mkeo, kwa sababu kila mmoja anatamani siku ya Kiyama pepuni, kama Allah atatuingiza kwa huruma wake. Kila mtu anatamani mke wake duniani awe ni mke wake pepuni. Hata wake zetu wanatamani tuwe waume zao peponi. Kumbe tujitahidi tuvaane nao mapema. Usiji msikitini kusali isipokuwa umehakikisha umeacha umemwamsha, na ikiwezekana sio vibaya utoke umeshamsalisha, itakuwa ni bora zaidi. Kisha usia wangu wa sita, afshu salama bainakum, tujitahidi sana ili tulitembelee kutoleana salamu kati yetu. Ndugu zangu Waislamu, alisema mtume wetu Muhammad, Mtume kwenye hadithi anasema zitakuja zama, sayati zamani, zitakuja zama uko mwishoni mwishoni wa dunia, salamu itakuwa inatoka kwa yule ambaye anayemjua. Yaani ukikutana na mwenye unamjua ndo salamu alaykum, haumjui anapita na wewe unapita. Sijui kama tumeshazifikia au bado, lakini mtume kaashiria hizo. Yaani itakuja zama ambazo salamu itakuwa inatoka kwa wale wanaojuana. Unamjua anakujua, salamu alaykum. Haumjui unakatiza naye anakatiza. Mungu atulinde tusifikie huko, kwa sababu tabia ya binadamu yoyote, ukiwa umekaa uani au umekaa ndani au umekaa ndani ya gari lako, akaja tu yoyote anakuja na kulenga. Tabia ya binadamu yoyote, nafsi yako huwa inafikiria moja vitu viwili, ima amekuja kwa kheri au amekuja kwa shari. Na ndio maana utaona kwenye dunia kama hii ya fitna fitna, hata akikuvuka hafla unakaa kwanza unatazama retrovisor, huyu jamaa vipi? Maana hakuna kuaminiana. Sasa akifika tu salamu alaykum wa rahmatullah, kwanza la kwanza unatulia, ndugu yangu Muislamu, matatizo, kwa sababu ni amani anakuwa ameitaka. Na wako wengine ndio hivyo tena, unafika salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, unatafuna tume, unajua hapa siku nyingine nikitoa tena nitapigwa. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwe tukitoleana salamu. Na usia wangu wa mwisho, ihfadhullaha yahfadhuk, ihfadhullaha tajiduhu tujahak, wa idha sa'alt fas'alillah, wa idha sta'ant fasta'in billah. Ametuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhum na umma mzima. Mtume anasema tujifunze kumuhifadhi Mwenyezi Mungu, atatuhifadhi na yeye. Kumuhifadhi Mwenyezi Mungu, tutekeleze amri yake, kila mmoja kadiri ya uwezo, tuache yote alitukataza, Allah atatuhifadhi. Na tukimuhifadhi Mwenyezi Mungu, kila tutakapomuhitaji tutamkuta yuko mbele yetu, atakuwa tayari kutunusuru. Na tutakapoomba tunachoomba, usiwi wa kwanza kumwomba binadamu mwenzako, lakini kila siku mfanye wa kwanza kumwomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na usiwe wa kwanza kumtegemea binadamu mwenzako, lakini jitahidi kwenye maisha yako muweke wa kwanza kumtegemea ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukidumu na tauhidi hiyo, utayaona maisha ni mepesi. Alichokupangia Allah utakipata, na kile hakukupangia Allah hata umma mzima ukusaidie hauwezi kukipata, na kile amekupangia Allah hata umma mzima ujikusanye kukiziwia hautoweza kukiziwia na kitakufikia. Kikubwa ni nini? Tukumbuke kule tumeanzia, rufiatil aqlam wa jafatis suhuf, kalamu ya Allah imeinuliwa na kitabu kimefunika. Allah anatupenda maadamu ametupa Uislamu. Allah anatupenda maadamu ametupa afya. Allah anatupenda maadamu ametupa umbile lizuri. Allah anatupenda maadamu ametupa familia, ametupa uwezo, kila mmoja kadiri ya kile Allah amemkadiria. Na Allah tumzanie vizuri, kesho siku ya mwisho kwa huruma wake atatupa pepo yake. Kikubwa tumlilie Allah kwamba asituondoe duniani isipokuwa ameturidhia. Allahumma hal ballaghtu, Allahumma fashhad. Mola wangu nimefikisha, na kuomba uniwe shahidi. Inshallah kama kawaida tusome kidogo katika kitabu, alafu
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد.
sallallahu alaihi wasallam.
يقول المؤلف رحمه الله رحمة واسعة: وبناء على هذا الأصل نشأ معتقد أهل السنة في مسمى مرتكب الكبيرة، ويسمونه مؤمنا ناقص إيمان أو مسلما،
Akmil.
فلا يسلبون عنه أصل الإيمان ولا يثبتون له مسمى الإيمان المطلق.
Naam, tulizungumza jana na leo tunataka tukamilishe kipengele hiki kwamba itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa kwa wale ambao ni Waislamu watakaokufa kuna madhambi makubwa kinyume cha shirki, ni kwamba msimamo wa Ahlusunnati wal Jamaa kadiman wa hadithan, wa zamani na wa sasa, kuanzia masalafu saleh na sisi kama maamuma tunatakiwa tuigie hiyo, ni kwamba walijenga itikadi ya kwamba huyo anayetenda madhambi hayo makubwa kinyume cha shirki hatumvui jina la Uislamu. Kwa lugha nyingine, ukimuona ni Muislamu anasali lakini mwizi, usisemi sio Muislamu, hapana, tunamuita ni Muislamu au tunamuita ni Muislamu mwenye imani ndogo. Hilo jina la Uislamu hatuna haki ya kumvua nalo. Maana kuna watu wengine wakimuona mtu anafanya madhambi hata kama anasali, unamsikia mtu anasema ule ni Muislamu gani ule? Hauna haki ya kumvua Uislamu. Ndio msimamo wa Sunnah wal Jamaa. Utamuita hivyo ni Muislamu au muite ni Muislamu mwenye imani ndogo. Na vile vile hatutamuita kwamba ni mwaminifu, hapana. Hatutamuita kwamba ni mu'min, tutamuita ni muslimu fasik, Muislamu mchafu, au mu'min naqisul iman, au Muislamu mwenye imani ndogo. Kwa nini? Ikra.
وأما إثبات التبعيض في الحكم فحقيقته أنه قد يجتمع في الرجل الواحد خلاص الخير والشر.
Naam. Na hilo tulilisema jana kwamba katika itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa kwamba imani inazidiana. Imani ya maswahaba sio kama imani ya kwetu, na imani ya maswahaba sio kama imani ya mitume, na imani yetu sio kama imani ya malaika. Sawa jamani? Na sisi kwa sisi kati yetu tunazidiana imani. Inawezekana wewe ukawa na imani zaidi yetu sisi, au inawezekana sisi tukawa na imani zaidi yako wewe. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anamjua mcha Mungu zaidi kati yetu, na ndio maana haijuzu mtu kujivunia ucha Mungu wake. Mungu amesema fala tuzaku anfusakum, msijitakasi, msijinyanyui, msijifanye nyinyi wacha Mungu. Huwa a'lamu biman ittaqa, Mungu peke yake ndio anamjua nani mcha Mungu kati yetu. Kikubwa ni nini? Tujitahidi sote tujitenge mbali na alichokataza Allah na tutekeleze yale aliyotuamrisha Allah, kila mmoja kadiri ya uwezo, kwa sababu inawezekana ukamwona Muislamu yajtamiu fi alkhair wa shar. Wako Uislamu ambao unamkutana yuko na kote zote mbili, positive na negative. Anasali, anatoa sadaka, anafuata madarsa, lakini wakati mwingine unakutana ni mshari. Wapo. Au wakati mwingine asali, hatoi sadaka, lakini ana upendo ambao sio kawaida. Wako pia na hao. Kwa hiyo kila mmoja ukimjua kwa kile ambacho yuko vizuri, msifu alivyo. Fulani ni ana roho nzuri, ana nini, lakini bwana akichukia ni hasirani.
Ndio dini imetufunza hivyo. Sio kwa sababu ya kosa limoja umeliona kwake ufike unachukua yote uoneshe kama hafai. La yajuz. Naam.
فيتبعض في حقه الحكم فيثاب على ما فيه من خلاص الخير والطاعة، ويعاقب على ما فيه من خلاص الشر.
Na kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila shaka itakuwa ni hivyo pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ataleta mzani, na ule mzani unakuja, malengo ni kupima madhambi na thawabu. Kule ambako patakuwa pazito ndio utajua ni maelekeo yako. Thawabu zako zikiwa ni nyingi, bila shaka utakuwa miongoni mwa wale wameridhiwa. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Na zikiwa ni ndogo, bila shaka utaangukia ng'ambo ya pili. Mwenyezi Mungu atulinde sote na moto wa Jahannam. Kwa hiyo mtu ataadhibiwa sawa na makosa yake au atafaulu sawa na matendo yake yaliyokuwa mema. Na matendo mema ni yale ambayo utayatenda yawe yameeneza sharti mbili. Sharti ya kwanza ikhlas, wewe uliyatenda kwa ajili ya Allah, hakuyatenda kutafuta sifa wala kwa kujionesha. Na sharti ya pili mutabaatu rasulillah, wewe umeyatenda kama alivyoelekeza na alivyofunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam.
نعم. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية: وإذا اجتمع في الرجل الواحد خير وشر
Naam. Naam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema kama ikitokea mkamjua mmoja miongoni mwa Waislamu ana ng'ambo moja, alhamdulillah ni mtu wa kheri, na wakati mwingine huyo huyo ni mtu tena wa shari. Naam. Wa fujurun wa maasiya, na wakati fulani mnamuona anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati fulani mnamuona anamuasi Mwenyezi Mungu.
وسنة وبدعة
Wa sunnatun wa bid'a, na wakati fulani kwenye sunna yumo, Ijumatatu anafunga, Alhamisi anafunga, somo za sunna anafunga, lakini na Maulid Nabawi ikifika yuko mbele pia. Wako hao, nadhani mnawaona wanafunga somo za sunna, alhamdulillah. Na kwenye maulidi pia wapo, yani sunna wanagusa na bida wanagusa, wapo pia. Naam, mkiwaona pia hao, Sheikh anasema nini?
استحق من الموالاة بقدر ما فيه من الخير.
Naam, yustahaku min almuwalat, wakati ule yuko kwenye sunna lazima mumshikamane naye, ni mwenzenu katika halu sunna. Na wakati ule kwenye bida, mnaambia mzee, hapo hapo hatuendi wote hapo, kwa kweli hapana. Huko kwenye maulidi yako nenda mwenyewe, lakini kwenye iftari ya lendi jeudi tutachangia, sio tatizo, maana ni sunna. Lakini ndio kisi mnakuaga wale vijana, si wanajua wale ule wali wa maulidi kule mkatizagi kona kule mna. Miaka ya zamani watu walikuwa walali kwa leta ziara, kwa pigwa saa 8 za usiku. Wote wa maimamu zenu hao wakina Bayo yo wakina nao kula sana hizo. Allah subhanahu wa ta'ala alipenda tu kuwaokoa dakika za mwisho, lakini waliwila sana. Allahu akbar. Na ndio neema ya Uislamu. Mtume alikuwa mkweli aliposema innamal a'malu bil khawatim, hakika Uislamu unatizama ni mwisho. Laiti kama ungekuwa unatizama mwanzo, ama imamu wetu wengi hawamo kabisa. Wengi katika maimamu wetu walikuwa hawamo. Maimamu wengi hawakufanyiwa hakika. Maimamu zetu wengi wanaotushinda umri hawakufanyiwagwa hakika kwa sababu hiyo sunna walikuwa hawaijui. Mlifanyiwa nini? 40. 40. Sasa waulizeni 40 walikuwa mlikuwa mnachinja mbuzi? Hasha lillah. Bijumba na maharagi. Lakini alhamdulillah baada ya sunna kuja na wao kuelewa wakabadilika. Watoto wao wamewazaa wamewafanyia hakika, na baadhi yao katika maimamu na wao wakajifanyia. Neema wallahi. Na hiyo ndio neema ya Uislamu. Na Muislamu mzuri ni huyo ambaye hata ukiwa unatekeleza jambo kwa muda, kwa miaka, lakini ukaja kubainikiwa kwamba kumbe halina asli katika dini, unaacha. Sawa jamani, usilete hoja kwamba tumekuta wazazi. Maadama haikuthibiti kwenye sunna ya mtume wetu Muhammad, ni kuacha, ni kuacha. Kama tulivyoelekezana siku ile, nadhani mnakumbuka kwenye sala ile ya Ishraq tulikuwa tunaisali tu wengi, tumedumu nayo sana watu. Mtu anasali alfajiri hatoki msikitini mpaka jua lichomoze ili apate ujira wa umra na hija. Miaka imepigika. Allah tunamuomba atupe thawabu kwa huruma wake. Kini nyuma imekuja kuonekana la hadithi sio sahihi. Kwa hiyo madama sio sahihi hatutaikaa tena msikitini kwa leo. Isipokuwa kama mtu atatia nia ya itikafu. Maana itikafu ni sunna, walaysa lahu waqtun muhaddad, na itikafu haina wakati maalum, sio lazima tu mpaka Ramadhani, hata siku yoyote ukaamua tu baada ya alfajiri ukasema tu Na waitu itikafa, na nuia itikafu hata ya saa moja saa mbili. Kaka zako msikitini, hapo utapata thawabu za itikafu. Ama zile kule hamna. Sawa jamani? Na wengine wale waliokuwa wanasali salatu tasbih, nadhani wanaijua wengi, wamepiga sana wengine huko. Ndio maana inabidi pia muachane naye, maana lam yathbut. Naam, ikra.
واستحق من المعاداة والعقاب بحسب ما فيه من الشر.
Bila shaka tumesema hii, wakati yuko kwenye sunna tutashikanana naye pale kwenye masuala ya sunna, na wakati yuko kwenye bidaa zake tuambie huko sisi hatuji na hatuwezi kuwa naye. Naam.
فيجتمع في شخص واحد موجبات الإكرام والإهانة.
Naam, kwa maana hiyo dini inatuambia kwamba fayajtamiu fi shakhsi alwahid mujibat alikram walihan. Na ndio maana unapokuwa na ndugu yako mjue naye akujue. Wakati yuko kwenye haki, yuko kwenye usawa, inabidi umkirimu, umuoneshe bashasha. Hata ukiongea naye unaongea naye uko na moyo na sura kidogo yenye kutabasamu. Mashallah, leo umesali, mashallah, leo umevaa kanzu nzuri ndugu yangu. Alislam nadhifun fatanadhafu. Hivyo ndio dini inataka. Yaani kidogo. Na ukija tena bwana, leo kusali, toka jana mimi sijasali. Tabia gani hizo? Mtu kama Uislamu ukubali hivyo. Unamuonyesha kama mimi kama ukusali tutakuwa pamoja. Maana kuna wengine hata kama hajasali anamwanikia meno. Na watoto wako waelewe hivyo kwamba mzee akijua kama leo sijasali, hapa kitaeleweka hapa. Atajikorije. Lakini ukimchukulia mtoto akisali sawa, hakusali sawa, analema, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu wewe ndio utaanza kuadhibiwa kabla yake, kwa sababu Allah alimuweka chini ya usimamizi wako. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ula arrayati wa rajulun ra'in an ahli albaiti wa mas'ulatun anhum. Mtume alisema hivyo, nyinyi wote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga, na mwanamume katika familia yake ni mchungaji wa familia yake na ataulizwa na Allah kuhusu familia yake. Allah tujalie tuweze kuwa watiifu. Maliza.
فيجتمع له من هذا وهذا.
Naam.
اللص الفقير تقطع يده بسرقته ويعطى من بيت المال ما يكفي.
Naam. Wayuta min baitil mal. Wallahi Uislamu ni mzuri. Na hapo ndo tutaishia hapo. Uislamu ni mzuri sana. Tizama anavyosema shekhe kwamba mtu akiwa ni mchafu mnambana kidogo kuliko kwenye uchafu wake ili isionekane mnamuunga mkono. Na ile ng'ambo ya pili iko msafi, mnashikamana naye. Anatoa mfano wa kibusara. Anasema kalisul fakir, kama vile vile mwizi ambaye ni fakiri anapokuwa katika nchi inaongozwa kidini, ni fakiri, hana hata chakula siku moja, alafu akaenda akaiba, kisha wakamkamata. Fakiri hana kitu, alafu mwizi. Baada ya kukamatwa, sheria ya dini nasema lazima akatwe mkono. Anakatwa mkono. Alafu baada ya kukatwa mkono, anakuwa pia yuko na haki ya kupewa sadaka katika Baitul Mali ya Uislamu. Wala hawatomnyima waseme wewe si mwizi wewe, hatukupi. Maadama ni fakir Muislamu, ni droit yake Uislamu ufanye nini? Umsaidie. Ndio maana kule kwenye hazina ya Kiislamu ataenda kuwa anachukua sadaka mwingine. E pourtant walimkata nini? Mkono. Anapewa mali kwa sababu ni fakiri, ana haki, lakini alikatwa mkono pia kwa kuwa aliiba. Na ndio vile vile na wewe ukiwa na mwenzako yuko kwenye usawa, shikamana naye. Yuko kwenye makosa huku unambana kidogo kidogo ili arejee kwenye usawa. Allah tunakuomba utuzidishie elimu ya dini. Inshallah, nadhani muda wa azana umene. Tutoe azana alafu tuulizane maswali kisha tusali twende nyumbani.
Kuhusiana na mtu ataonekana labda ni mtu wa bid'a na sunna, muda mwingine akiwa kwenye masala ya sunna tuwe pamoja naye.
Naam.
Je, hapa itakuwa sio ule uikhwani hapa?
Uikhwani ndio kusema undugu yani.
Maana tunasikia watu manake huku yuko huku yuko tayib, huko atakuulizia, je, kwa mtu anafanya muamala na watu kama hao ambao pande zote yuko
Nakuaje?
ndio.
Naam. Kijana anauliza anasema, Sheikh, umesema sawa na kitabu tulichosoma Atakfir wa Dawabituhu, maelekezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, na ndio msimamo wa sunna kwamba atakayekuwa yuko kwenye sunna na fi wakati yuko kwenye bid'a. Mnatusumbua wazee, mnatusumbua, sauti zenu zinafika huko. Atakayekuwa yuko kwenye sunna na fi nafsi wakati yuko kwenye bid'a, tumesema kwamba tushikamane naye pindi yuko kwenye sunna, na akiwa kwenye bid'a tuachane naye.
Kijana sasa aje hii? Mbona kama kidogo inachanganya? Ndio swali lake. Ndugu zangu Waislamu, nitaomba mfuate vizuri. Tunaposema tushikamane naye yuko kwenye sunna na akiwa kwenye bida tu tumuache, nitaomba ufungue akili yako uelewe zaidi. Bida kama bida ziko aina hizo. Aina ngapi? Aina mbili. Pako bida tunaita bid'atun mufassaqa au mukaffara. Kuna bid'a ambayo tafsiri yake ni uzushi. Mtu akiitekeleza anakuwa ametoka nje ya dini. Yaani kwa lugha nyingine huyo anakuwa sio Muislamu. Nimeeleweka hiyo? Mfano, mtu ambaye anasali kwenye makaburi, yaani anaabudu ashabul kubur, yeye dua zake akitaka kupiga dua anaenda kwenye kaburi, hamlilii Mungu, anamlilia yule ambaye ni shekhe yuko ndani ya kaburi. Akitaka kuchinja kurubani zake, wao wanaita sadaka, anaenda kuchinja makaburini. Ni bida pia. Huyu wa hivi ni kafiri. Yaani bida ambayo inakutoa ndani ya nini? Ya dini. Ukamjua huyo, hata akitekeleza suna huyo utamsogelea, kwa sababu huyo ni kafiri. Imeeleweka eh? Ama bida ambayo mtu anaitekeleza haimtoi kwenye dini ni bida, wa kullu bidatin dalala, kila bida ni upotofu, lakini hiyo bida ameitekeleza haimtoi ndani ya nini? Ya Uislamu. Kwa lugha nyingine anapata madhambi. Mfano kama bidatul maulid, bida ya maulid. Maulid ni bida, hata kama hawapendi tuseme hivyo, ni bida. Kwa hiyo anayetekeleza maulid anatekeleza bida, lakini haimtoi katika dini, bado ni Muislamu. Sijui nimeeleweka eh? Kwa hiyo kama huyo wakati ule atashikamana na sunna, utaenda naye pamoja. Wakati ule ataenda kwenye bida yake hiyo isiyomtoa kwenye dini, unamwacha na bida yake na kumwonyesha kwamba bana, hilo ni kosa. Ama yule atakayetekeleza bida inayomtoa katika dini, hata kama akitekeleza sunna, huyo sio mwenzako, kwa sababu ile bida ishafanya nini? Ilishamtoa ndani ya Uislamu. Allah tulindie dini yetu. Naam.
Mimi na swali mbili.
Twende mbio.
Swali langu la kwanza, Mwenyezi Mungu ameagiza mitume wengi.
Naam.
Kisha sisi tuko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwa nini katika swala wanamtaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na nabii wengine
Naam, kuna hikma gani? Mbona mitume ni wengi? Allah amewatuma manabii ni wengi sana. Na marasul, maana kuna rasul na kuna nabii, ni vyeo katika wajumbe wa Allah. Ukisikia mwenye anaita rasul, yani huyo anamshinda cheo nabii. Umenifuata vizuri? Sasa anauliza anasema, kwa nini kwenye sala na hasa anakusudia kwenye tahiyatu kubwa tunawataja wawili tu, ambaye ni Ibrahim alayhi salatu wassalam na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna hikma gani? Kwa nini tusitaji wengine, au kwa nini Mungu akawachagua hawa wawili? Majibu, wallahu aalam, na Mungu ndio anajua zaidi. Walisema maulama ya kwamba katika manabii na mitume wote pamoja, ukiwakusanya pamoja na wingi wao, Allah aliwachagua watano miongoni mwao, watano wakawa hao ndio bora kuliko wengine wote. Hao watano ndio wale tunawaita ulul azmi minar rusul. Ni manabii wangapi? Watano. Ni Ibrahim na Musa na Isa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man wa Nuh, ambaye ndio wa kwanza. Hawa mitume watano, na ndio kisi wanafuatana. Nuh ndo anaanza, alafu Ibrahim alayhi salatu wasalam, alafu Musa, alafu Isa, alafu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndo bora kuliko mitume wengine wote. Na ubora wao ni kwamba hao walipata mitihani sana kuliko wengine, na Allah anawachagua na kuwafadhilisha anaowataka katika viumbe wake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwachagua hawa watano kuwa ni bora kuliko manabii na mitume wote, mwa hawa watano Allah akawachagua wawili ambao yeye Mungu aliwaita ni khalilain, yani vipenzi wake zaidi. Khalilullahi Ibrahim wa khaliluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwamba hao ndio vipenzi wake haswa kuliko wengine watatu. Kwa hiyo hawa alipowachagua wawili, na ndiyo maana akawajalia ndani Ya ibada ya sala. Kila mnapomwabudu Allah na hao vipenzi wake zaidi lazima wataje. Naam.
Swali langu la pili ni kutokana na hali hiyo ambayo unaiona hapo mbele ya simu nyingi na nyakati tunafikia hemo, ikawa ni kama ni fikra maoni, kwa nini msiruhusu enda mtu mmoja au wawili watatu au kama waadmin wa create group, kisha wengi tuwe tunafaidika katika hilo bila kuenda kutia simu nyingi hapo, wa create group akisha waiblote isiwe ndio ya mambo mengi mengi, bali iwe ni group ya mawaidha Sheikh Hassan Amini. Kwa fikra yangu ilikuwa hiyo.
Ni fikra, lakini binafsi siungi mkono kwa sababu kuna mtu amekuja leo, kesho hatakuja. Kuna mtu amepata fursa leo, kesho hatakuja. Halafu na hii simu zenu zinazidiana kuanzia kapasite, namna ya kutepu sauti, sio kama hizi za kwetu sisi wengine. Ndio maana mimi kwangu sichomoage hapa. Je, ndio hivyo tena. Kwa hiyo hacha watu wastafidi na vyao. Kama gisi tulikubali tufanye haya ili watu wastafidi zaidi. Na kuna lingine kubwa ambalo ni karibuni mwaka tuko tunakwenda tunalifikiria, lakini Mungu hajatupa taufiki. Lakini akitujalia inshallah tutalitekeleza. Ambalo tulikuwa tunafikiria kwamba tutie wifi ya kulipia. Mungu atuwezeshe atupe huo uwezo ili vipindi kama hivi iwe napita pia moja kwa moja, maana watu wa nje wanaofuata ni wengi kuliko nyinyi. Ni wengi kabisa kuliko nyinyi, na wao wana haki pia. Kumbe mimi nadhani kikubwa ni wajifunze tu kamati ya msikiti, na kama itaona kuna uzito watuambie. Kuna vijana wetu tukiwaambia hapa watatekeleza. Tutengeneze kidogo kadude fulani ka kuweza kuziweka kwenye uslubu mzuri, wao wapate fasi na mimi nipate fasi ya kutia pia kitabu changu, na wenyewe haki yao pia iwepo, alafu wazidi kuweza kutepa, itakuwa ni bora zaidi inshallah. Kaka kule, maana tumesema tutachukua moja huku tunaenda hivi. Uliza.
Asalamu alaykum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustazi, utaniwia radhi kidogo.
Na mjisikie huru.
Naomba nirudi kidogo
Jisikie huru.
katika nani hii kauli uliyoitumia kuhusu bid'a pamoja na maulid.
Naam. Bida ya maulidi.
Ndio, mitandaoni nimeshaona sana maustadhi wenzako wa Tanzania wako wanakushambulia na wanadai ya kwamba unatoa fatwa kwa ikhtilafu ya maulama.
Naam.
Sasa na mimi hapo hapo ndipo nilipo katika hii hadithi ambayo umesema au ambayo ipo inajulikana kila yote yule kwamba kila bid'a zote ni upotofu, na kuna hadithi nyingine na yenyewe inasema kwanza hapo hapo kwanza niulize swali la kwanza ili nieleweke.
Naam. Upotovu. Naam. Naam.
Swali la kwanza hapo, je, kweli bid'a zote ni upotofu? Hakuna bid'a nzuri?
Naam.
Swali la kwanza hili.
Hilo acha tulijibu tu mbio mbio. Kullu bid'atin dalal. Kila bida ni upotofu.
Sasa hadithi nyingine inasema ya kwamba
Naam. Hakuna nzuri. Naam. Naam.
atakayeleta kitu kipya kwenye dini atakipatia, ili mradi kitu kipya kinaendana na sunna, ijapokuwa ni kipya, atapata,
Naam. Naam. Man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah.
ndio atapata ujira, na atakayeleta cha upotofu pia bid'a ya upotofu pia ataadhibiwa pia katika adhabu.
Naam. Naam.
Hapo sasa vipi?
Vipi? Asante sana.
Alafu ili nimalizie vizuri, na kweli nilishaona.
Zimesha kuwa tatu hizo. Ngoja tujibu ili afu utamalizia vizuri. Ubakie tu na hapo hapo nimalizie. Ndugu zangu Waislamu, hii hadithi ameisoma nzuri sana, na nitapenda kuwa nasihi maduati, watangazaji wa dini wenzangu na Waislamu. Mfasiri wa hadithi sio shekhe, sio imamu, sio mwalimu, hapana. Mfasiri wa hadithi ni mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo na sisi tunapoifasiri tunaifasiri kama walivyoifasiri maswahaba waliomsikia mtume. Sio kama ilikuwa inaeleweka. Kwa hiyo hadithi mtume anasema man sanna fil islami sunnatan hasana. Usichukui maneno kiwinji. Walifasiri maswahaba akiwemo Ibn Abbas akasema man sanna almuradu bihi, makusudio atakayezindua au kukumbusha suna iliyokuwa mansia, iliyokuwa imesahaulika. Atakaye zindua au kukumbusha, mkiswahili kizuri tunasema kuuisha.
Suna iliyokuwa imesahaulika, falahu ajruha, anapata thawabu za hiyo kuzindua, kukumbusha. Wa ajru man amila biha ila yaumil qiyama, na atazidi kupata thawabu za kila yeyote atakayoitekeleza hiyo sunna ambayo alikumbusha mpaka siku ya Kiyama. Umeelewa eh? Na Mtume akasema wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na yule ambaye atakayekuja kuzindua akaingiza katika dini kitu kibaya atapata dhambi, falaihi wizruha, atapata dhambi za kuzindua hicho kitu. Wa wizru man amila biha ila yaumil qiyama, na dhambi za yule yoyote atakayekitekeleza mpaka siku ya Kiyama. Kwa maana sio hiyo tafsiri anasema atakayeanzisha sunna, la, kwa sababu neno sunna, sunna anayelianzisha ni nani? Mtume bila shaka. Kwa hiyo wengine wote ni kukumbusha, kuzindua, kuhimiza. Maana tusema sunna ni kitendo cha nani? Cha Mtume. Ndio maana hakiwezi kuwa bid'a. Sio unanielewa vizuri. Maana wengine wanasema atakayeleta kipi? Hakuna mtu ana haki ya kuleta kitu. Hadithi ya Aisha amepokea kwa Mtume Muhammad, man ahdatha fi amrina hadha, Mtume anasema atakayeleta kipya, na kwenye riwaya nyingine fi shar'ina, kwenye hii sheria yetu kipi, fahuwa raddun, hicho hakikubaliki, kitamrejelea, kwa sababu tayari Mtume alishafasiri, na Mtume ndio mfasiri wa Qur'an, na Qur'ani inafasiriwa na sunna, sunna ndo praktiki, ndo tatbiq. Kwa hiyo ukikumbusha sunna ilisaulika, hapo na ujira. Ama ukileta wewe chako, la, ni bida. Ndio narudia kule kule, kullu bidatin la. Naam, malizia.
Hapo hapo na umefanya vizuri, ila tu sasa naomba sasa nikuulize wewe mwenyewe.
Naam. Naam.
Hapa kuna vitu viwili ambavyo tunaviona maustazi wa kileo kwamba mnafanya na inaonekana kama ni vipya, lakini inaonekana sio vibaya.
Naam.
Kwa mfano, kipya cha kwanza hapa panapoandaliwa na ni mashindano ya Qur'an.
Naam. Naam. Naam.
Je, Mtume hayo mashindano aliyefanya kwa sababu?
Yaani kama nimekuelewa vizuri ni sunna au ni bida?
Pili,
Kama nimekuelewa vizuri.
lakini hicho nakiweka katika kipengele cha bid'a, lakini nzuri. Pili, cha pili, unaona kwa mfano tunapofuatilia nani tarawih ya Maka, wakifundisha Qur'ani wanakuwa na kitu maalum pale, ndio pia na kile ni kipya, Mtume hakufanya.
Naam. Dua khatm al-Quran. Naam.
Je, hayo yote unasemaje kuhusu hapo? Salamu alaykum.
Wa salamu wa rahmatullah. Maswali mazuri wallahi, maswali mazuri sana. Ndugu zangu Waislamu, nadhani tuliwajibu, mwenye kuelewa ameelewa. Sunna itabaki kuwa sunna maadamu ilitekelezwa na mtume wetu Muhammad. Na bida itabaki kuwa bida hata ikatekelezwa na nani katika jamii. Itabaki kuwa ni nini? Ni bida. Kilichobaki ni swali lake anauliza, jamani, tena maswali wanapenda kuyauliza sana. Musabaka, mashindano ya Qur'an, mashindano ya Qur'an ni sunna, ni bida? Ndio swali lake. Mimi kabla sijajibu, maana ni maswala kidogo yanahitaji, ni marefu na muda unakwenda, lakini nataka tu nilete tu kipengele kimoja tu kifupi. Aya ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Mkiswahili, katika hayo washindane wenye kushindana. Hayo manini? Naam, khairi. Katika mambo ya khairi, yani kila jambo la khairi. Tunaposema khairi, maana yake ni kila jambo ambalo malengo yake ni thawabu. Washindane wenye kushindana. Tayib. Mtume amekufa, amewacha maswahaba zaidi ya 120,000. Lakini mahufadh waliohifadhi Qur'ani kamili walikuwa wanajulikana tena kwa majina, sio maswahaba wote. Swali linakuja, kwa nini wengine hawakuhifadhi? Hivi mlishakaa chini mkajiuliza, kwa nini sio maswahaba wote walikuwa ni mahufadhi? Na sote na wao wanaelewa kama Qur'ani ni bora, na ukisoma herufi moja ni thawabu 10, sinajulikana. Kwa nini wao hawakuhifadhi? Na kwa nini wale wakahifadhi? Moja hii. Pili, katika maswahaba wote 120,000 waliojaliwa kujifunza Qur'ani kamili Kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, kula undhura bin Nas, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila mwingine kuwafunza ni maswahaba sita peke yao, sita tu. Mwa hao sita akiwemo Abdullah ibn Mas'ud na Ubaya ibn Ka'b radhiyallahu anhu, sita. Swali linakuja, wengine walikuwa wapi? Wengine walikuwa hawataki. Isikia naeleweka, lakini pia nakwenda kwa maana nataka kuonyesha kwamba hata hao maswahaba walikuwa wanashindana. Hawa sita waliosoma kwa Mtume bila shaka hauwezi kuwalinganisha na wengine waliosomeshwa na maswahaba, kwa sababu Mtume ni mbora wa viumbe na ni profesa wa maprofesa. Bila shaka watakuwa wako, na ndio maana yeye mwenyewe akasema Mtume, man arada an yaqra alqur'ana kama unzil falyaqra'ahu biqira'ati Ubay ibn Ka'b. Mtume anasema anayetaka kuisoma Qur'ani kama ilivyoshuka aisome kama anavyoisoma Ubay ibn Ka'b. Hii tunaitaga ni tazkia, yani recommendation. Mtume mwenyewe anaona kama huyu sio kama wengine. Unanifanya vizuri. Kumbe mimi na wewe tunaelewa kwa hizi hadithi kwamba kumbe walikuwa wanashindana kwenye nini sasa? Kwenye kusoma tajwid. Aje aliwapa musabaka? Ndio swali lako. Hakuwapo, lakini wanashindana. Wanashindana aje sasa? Kwenye hiyo njia nimekwambia, njia waliosoma, hifdhi waliohifadhi. Kuna wenye walihifadhi labda ni sura ngapi, kuna wenye walihifadhi juzu ngapi, kuna wenye walihifadhi zote. Kinachorudi sasa, kwa kuwa Qur'ani ni katika kheri, bali Mtume amehimiza khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Mtume anasema khair, mbora kati yenu, yani kwa lugha nyingine mbora kati yenu kuliko wengine ni yule ambaye atajifunza Qur'ani kisha akaifundisha wengine. Sasa wameisoma vijana wetu, pengine wameihifadhi, wakaona acha tuwafunze wengine. Lakini katika kuwafunza lazima pawe wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kwa sababu hata darasani ni hivyo. Tutawatofautisha aje bila mtihani? Ndio kaletwa mtihani. Kosa liko wapi? Sio kosa. Sawa ndugu yangu. Ama kusema Maka kama ulivyosema wewe, Maka kuna dua ya khatmul Qur'ani wanasoma, ni kweli ipo. Shekhe, ni bida au sio bida? Ya kule kuna mengi huwa hatupendi kuisema, wala haijamaanisha kwamba kila kinachofanyika Maka au Madina ni sunna, isipokuwa kwa wale wasiojua, lakini sio kila kinachofanyika kinakwenda hivyo. Mfano uliokuwa mdogo, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye Mtume alisalisha sala ya tarawih rakaa 11, lakini Maka na Madina wanasali ngapi? 23. Lakini sio bida, asije mtu akasema ni bida, maana na hiyo kuna wengine kuja kusema mbona nyingi. Katika makhulafai rashidin yuko aliozisalisha hizo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na Mtume aliruhusu hilo, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyina min ba'di, fateni mwenendo wangu na mwenendo wa viongozi wenu hapa nyuma wanne watakao niongozeni nyinyi baada yangu, tamassaku biha, shikamaneni nazo. Kwa Uthman alifikisha hizo shida ngapi? Na kule wakaamua wasali hizo, na hizo Maka zinasaliwa kwa misikiti hiyo miwili mwa ile nchi ya Saudia, ni misikiti miwili, ni Haramain peke yake, wa Maka pale kwenye Alkaaba na Madina. Ama misikiti ingine na shuleni Madina, tumesoma shuleni, ulikuwa ukisali shuleni pale kwenye msikiti wa shuleni tarawih ni rakaa 11 kama pengine, lakini misikiti hiyo miwili ndio waliweka hiyo. Na tuliwahi kuuliza hilo swali tulipopata fursa ya kutembea mle, kuna hikma gani? Wakatujibia mashehe wakasema kwamba ile misikiti miwili inatembelewa na wageni wengi katika wenye kuja kufanya umra, hasa ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo kwa kuwa wengi wako mahoteli na nini, kuna wakati wanachelewa kwa ile kufika, ikaonekana kumbe waweke maimamu wawili, mmoja asalishe rakaa 10 za mwanzo na wengine rakaa 10 za pili, alafu aje watatu kumalizia witri ya rakaa 3, ili yule mwenye atahisi kwamba labda amechelewa rakaa 3 au 2 za mwanzo ana uwezo wa kuja kwa kutinga zile 10 za kati. Na hiyo hali ukifuata mkiona mbali utaona kuna watu wanasali na imamu, akimaliza imamu wa kwanza utaona baadhi ya watu wanatoka wanakwenda. Na kuna wengine mashaallah juu wanataka thawabu nyingi, Anaamua anapiga zote. Kwa hiyo waliyafanya hayo. Kwa hiyo misikiti mingapi? Miwili, kwa kuwa inatembelewa na wageni wengi. Ama mingine ni idadi ile ile. Haya nakwambia, uliza kila mwanafunzi yuko kule atakwambia ni ile ile 11.
Ile ndio cha jamii sasa.
Naam.
Ile misikiti
Na ndio maana watu ni vizuri kuuliza kama ulivyouliza, ili mtu ajue. Kwa sababu kama mtu hakujua ataenda kusema ni bid'a, wakati sivyo. Lakini ukiuliza unakuwa unajua. Naam. Ndio.
Na Sheikh anaulizia kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim ndani ya swala pindi mtu anaswalisha kwa sauti ya wazi na pale
Naam. Naam, ni kama ile analosema. Kijana anauliza kusoma bismillah kwenye suratul Fatiha kwa sauti au kimya kimya.
kwa sauti.
Naam. Ni sunna, ni bida kwa hii lugha yani. Je, kwa sauti ni bida? Kwa kimya kimya ni sunna? Ndugu yangu, ninakuhusia usisome alhamdu bila kusoma, usisome alhamdu bila kusoma bismillah. Usisome alhamdu, usisome suratul Fatiha bila kusoma bismillah. Kilichobaki naisoma aje? Kwa sauti au kimya kimya? Almuhimu uisome. Kwa hiyo ukiisoma kimya ni bora zaidi, lakini uisome. Na ukiisoma kwa sauti unakuwa ujaribu kitu, ni ile ile bismillah, ila usiiache. Maana kuna wengine wakimsikia shekhe anasalisha wakamsikia anaanza tu alhamdulillahi rabbil alamin, kuna wale akili yao inakuja kwamba hakusoma.
ni kweli shehe, kuna maustazi hawasomi.
Basi Mungu awaongoze.
Kwa mfano, anapiga rakaa ya pili, anatoka kasi na ndio bismillah, Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin.
Samani ni kweli jamani, mimi napenda watu kama hawa. Ndio maana mimi nitaomba kila Muislamu yuko hapa na yote atafuata clip hii. Ukimwona ustazi wa hivyo, ili tusiingie mdhana, baada ya sala unamuuliza, unamwambia Sheikh, muogope Mwenyezi Mungu, hivi kweli wewe ulisoma kweli? Ili kama atakuwa asomagi aisome. Sawa ndugu zangu? Inawezekana yenye anasema ikawa ni kweli, lakini ili tuwe na uhakika ni kumuuliza, bwana wewe mbona spidi ndefu ulisoma, ili kieleweke, na kama haisome aisome. Naam, mwingine nani? Haya, uliza. Na huku tutakuwa tunachukua wawili wale na ndoa mwisho.
Nauliza, sisi Waislamu kuna miti tumekatazwa kuipanda majumbani kwetu au miti yoyote tunaweza kupanda?
La, alhamdulillah. Hii ya leo kali. Hii sasa sisi Waislamu kuna miti tumekatazwa kuipanda majumbani kwetu, au kila mti tunaruhusiwa kuupanda? Swali zuri sana. Uko mti mmoja, imani yangu mimi sijauona huku Burundi. Hata wakati tunasomeshwa tulioneshwa tu kwa picha kwenye vitabu, ambao ni mti unapatikana sana Mashariki ya Kati, zile ngambo za ma Syria, ma Palestine, ma Israel, kule ndo uko sana. Huku kwetu sijauona huyo mti. Ni mti ambao alituashiria Mtume wetu Muhammad kwenye hadithi sahihi kwamba ni mti ambao Mayahudi wanaupenda sana, na mwisho wa akhiri zaman, Mungu asinifikishe mimi na mwe huko, atufishe kabla ya kuja Masihu Dajjal. Semeni amin, maana hamtaki kufa. Wakati wa akhiri zamani atakapokuja Masihu Dajjal na atakapoteremka Isa ibn Maryam, wakati Isa ibn Maryam atakuwa yuko pamoja na Mahdi na Waislamu watakuwa zama hizo wanamkimbiza Masihi Dajjal na nini, na katika vita zitakazokuwa kati ya Mayahudi na Waislamu, anasema Mtume, itafikia Yahudi hata akenda kufichama nyuma ya jiwe gogo, akifichama, Waislamu wakipita wanakimbia kule wanamtafuta Yahudi, ili jiwe kwa uwezo wake Allah litasema, ya Muslim taala warai Yahudi faktuluhu, Muislamu njoo hapa nyuma yangu kuna Yahudi, njoo muue. Kwa hiyo Waislamu watakuwa wanakuja wanachomoa wanamaliza. Mtume akasema ila isipokuwa shajaratul gharqad, isipokuwa huyo mti unaitwa gharqad. Akasema wa innaha min shajarati yahud, ni katika miti ya Mayahudi. Huyo ndo hata Myahudi akifichama yani utamfichia siri, hautasema. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad baada ya kusema hivyo, Waislamu walichukulia kama huyo mti sio mti mzuri kuupanda. Masikitiko sasa, Kuna watu miaka ya nyuma 5 6, nakumbuka nilikuwa bado niko Kanyosha kule, wako watu walizuka, na mmoja anamuhifadhi jina maana ananishinda umri, wakaanza kuharamisha kwamba ule mti ambao utaita Mayahudi ni huyu mti. Pako miti fulani iko ambayo inakuwa mirefu alafu majani yanakuwa hivi. Barabarani wapi? Almuhimu. Yaani ni mti kawaida hauletagi kimvuli. Yaani ni mti mrefu alafu unakutana majani yake, sijui unaitwa aje hata Kifaransa. Kibenga iko mingi sana. Na sasa mtatoka nje, kijana anasema iko nje atawaonesha huko. Kuna shekhe mmoja aliyewahi kutoa khutba kuonyesha kwamba hii ni miti ya Wayahudi. Kateni. Sasa kwenye dini hatuendi hivyo. Kwenye dini tunaenda na dalili. Sawa jamani? Kwenye dini tunaenda na dalili. Na ndio maana havikupata nguvu. Maana mashekhe wengine walimvaa kumwonyesha kwamba miti ya Yahudi ya wapi? Sio gharkadi. Kwa hiyo huyu hatujaupata. Kwa hiyo tukija kwenye majibu ya swali lako, kwa hii miti ambayo tunayo sisi huku kwetu, kila mti inajuzu kuupanda. Kila mti, hata ukiwa mwarobaini weka pande, sio tatizo. Naam. Naam, ndo tauhidi. Ndo tauhidi. Naam. Naam. Asante sana. Darsa letu ni kumwabudu Mungu peke yake. Ndo tauhidi. Sasa nauliza, kumshirikisha Mungu shirki, kubangikanya Imana mu Kirundi, ni kutembea na irizi, ni kwambara igiheko, au ni aje? Kutembea na irizi ni aina ya kumshirikisha Mungu. Kubangikanya Imana biri ubwoko bwinshi. Kumshirikisha Mungu ni aina nyingi. Ukivaa irizi unakuwa umemshirikisha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu akili yako na imani yako inaitakidi kama ile irizi inafanya nini? Inakulinda. Wakati ulitakiwa wewe utegemee mwenye kukulinda ni nani? Ndio maana ni shirki. Na katika aina zingine kuna wengine wanatumia hata kwenye kazi. Wako watu kule kwenye makazi yao kuna vitu vingi vya ajabu ajabu. Hafungui duka au magaze mpaka amefanya yake. Ziko nyumba ambazo ukienda kupanga yemo ukajidanganya ukafagia usiku unafukuzwa. Itikadi yao wanakuambia kama unafukuza riziki. Unasikia hiyo lugha, riziki unaifukuza kwa kufagia usiku. Hiyo pia ni shirki. Na kuna ile shirki sasa ya kuabudu Mungu na unaabudu kingine. Unamwabudu Mungu unasali na huku unaenda Freemason kuomba hela. Si wako Waislamu wanaenda. Unamwabudu Mungu na huku unaenda makaburini. Waliopita masuala ya mipira wanabielewa zaidi. Wanamwabudu Mungu na huku wanaenda kwenye makaburini kule wanapeleka. Ukauliza mnaenda kufanya nini? Eti kuomba dua kaburini. Naam, swali zuri sana. Ni upi umuhimu wa kutafuta elimu? Yaani vya hujaujua ndugu yangu. Allahu Akbar. Mimi nakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Tena naanzia kwa wazazi, maana umu wazazi mko wengi. Mtoto wako akikataa kusoma mpige. Somesheni watoto. Iwe elimu ya dini au iwe elimu hii mnaita ya dunia ya kizungu, lakini somesheni watoto. Tena chunganeni nao wasiruki darasa. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Hii tabia watoto wakifeli class unamhamisha mnampandisha. Acheni hivyo vitu, mko mnaharibu jamii. Na hasa ikiwa kwenye dini ndo mbaya zaidi. Ikiwa kwenye dini wanaenda wanaruka, kesho wanakuja na shahada, kumbe hamna kitu. Serikali itakuja kuwahitaji wa kuwahitaji, kumbe haiwezekani. Somesheni watoto. Urithi wa kuwaachia watoto ni elimu, iwe ya dunia ambayo mnaita ya kizungu au iwe ya dini, hakuna tatizo. Tangia hapo kusoma elimu ya dini ni fardhun kifaya, ni faradhi ya kutosheleza, sio lazima mpaka watu wote wasome dini. Sawa jamani? Kwa hiyo kijana anauliza upi umuhimu? Kaka yangu, aliyosoma na ambaye hakusoma hawezi kuwa sawa abadan.
Msomi ni msomi tu, iwe elimu ya dunia, iwe elimu ya dini. Na hayo Mungu ameyasema ndani ya Qur'an. Hawawezi kuwa sawa waliosoma na wale ambao hawakusoma. Ndio maana itafute elimu kwa njia yoyote ile. Haukujaliwa kusoma darasani, basi kaa hata kwenye madarasa au fatana na wale wasomi, utafaidikisha au utapata hata kilichokuwa kidogo. Wa mwisho kule
Na nitaka kuulizia, paliwahi kutokea utata wa Muislamu alikufa kwa kujinyonga.
alikufa kwa kujinyonga yeye mwenyewe.
Wamoja wakasema tumsalie, wengine wakasema hatuwezi kumsalia, tumpeleke sehemu yake. Na Muislamu mwenye anajifanya hivyo akifanya mashoga, ikatokea hivyo.
Naam.
Sasa sijua wapi walipakosea na wapi walikosea.
Asante sana. Muislamu, madamu umeita jina Muislamu, Muislamu akifa kwa hali yoyote atakayokuwa amekufa, Muislamu lazima atekelezewe mambo manne. Muislamu aliyojinyonga, ipi hukumu yake? Mtamkosha, mtamvika sanda, mtamsalia na mtamzika. Maswala yake mbele ya nani? Ya Allah. Sawa ndugu yangu, mfanyieni hayo, mengine mwachieni Mungu. Tuache kukatiana kesi maadama hajatoka ndani ya dini. Ndio haya ambayo tuko tunasomeshana. Maana huyo ni murtakabil kabira, ni mtu ametekeleza dhambi kubwa, kwa sababu kujiua ni moja katika madhambi makubwa. Mungu ametukataza, wala taktulu anfusakum, msijiui. Bali Mtume kwenye hadithi akasema atakayejiua huyo ataingia motoni. Lakini uelewe kauli motoni, la yukhalladu fiha, si kwamba ataishi mo milele, hapana. Hata kama ataingia, ile hadithi itakuja kumdiriki pia. Wakati Mungu atatoa shafaa, Mungu atatoa shafaa na yeye huyo atatolewa. Sio kama unanifuata vizuri. Kwa hiyo ni lazima azikwe, lakini inapendeza wakati wa kumsalia na wakati wa kumzika wale Waislamu ambao wako na taathiri kwa wengine, wale mashekhe wenye kujulikana, sawa, wenye majina, ni vizuri wao wasisogei, ili iwe ni funzo na fundisho kwa wengine. Na hii huwa tunalisema hata kwa wale wavuta bangi. Amekufa mvuta bangi, anajulikana mvuta bangi mzuri au mlevi, ni vizuri pia asaliwe na wavuta bangi wenzake wazuri, alafu walevi, lakini wamsalie na wakamziki, kama vile vile alivyokuwa mtume wetu Muhammad. Akifa mwenye deni, mtume alikuwa anafanya nini? Anasema swallu ala sahibikum, yeye ndo alikuwa amsalii, lakini hawazuii wengine, anaambia msalieni mwenzenu, ili iwe kiigizo. Hata wengine akiwa na deni, bana, na mimi nikaondoke nikakosa sala ya mtume, analipa mbio ili naye saliwe. Kwa hiyo wale walioacha kumsalia walikosea, ni lazima asaliwe. Ni Muislamu lakini ana maasi yangine, tumwachie nani? Allah subhanahu. Naam.
Hawa wanajifanya wanawake na wenyewe.
Naam, swali zuri. Kwanza cha kwanza tuelewe yale ni maradhi. Watu wanashindwa kutofautisha. Kuna maradhi na kuna upumbafu unafanyika pale. Kuna yule ambaye anazaliwa anajikuta kimaumbile alivyozaliwa, alivyoumbwa na Allah, yeye anamili kwenye masuala ya kike. Wako wenye wako hivyo. Yaani ni mwanamume lakini anajikuta kuanzia utotoni kwake ule akichezagi mpira wala hata wakati mwingine kuvaa kaptula au kuvaa suruali kwake anaona kama ni mtihani. Yeye ni kucheza mikopo na wanawake wako. Kosa linakuja ni pale akikuwa anaenda kufanya huyo ujinga huyo ambao hatuwezi kutamka hapa kwa neno. Hilo ndiyo kosa. Lakini kuwa yeye amemili huko, ni maradhi yapo. Haujaona kuna wanawake mnaita magore magabu? Ni mwanamke kimaumbile ameumbwa ni mwanamke, lakini hata yeye mwenyewe hataki hata kuvaa jipi. Ni suruali, ni mcheza mpira, ni mpiga kachi. Wapo. Na wakati mwingine ukimwita dada mtagombana. Wapo. Lakini mbaya ni pale akiingia mwa huyo ujinga naye akajifanya ni mwanaume. Au ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ni sahihi, mtume amesema wazi, wamelaaniwa wanawake wanaojifanya wanamume.
Na wamelaaniwa wanamume wanaojifanya wanawake. Ili la pili ndiyo kosa. Na yuko watatu, sijui kama mnamuelewa. Kuna ambaye katika dini anaitwa khuntha, sijui mkifaransa mnamuita aje. Yaani unamkutana ni mtu ameumbwa yuko na double sex. Wapo mwa hii dunia, ulizeni wadaktari watawaambia. Mtu mmoja yuko na sexe masculin na feminin, huyo huyo wapo. Sijui tu Kifaransa chenu mnamuita aje, lakini Mkiarabu wanamuita khuntha. Na uone dini ilivyokuwa nzuri. Sasa linakuja swali, fata huku, huyo wa sexe mbili, wakati wa kugawa mirathi mnampaje? Unaona dini ilivyokuwa vizuri. Kama haujasoma dini utasema tunampa ngambo zote, lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, anachukua duble kama dume na moja ya kike. Huyo wa hivyo dini inasema kwamba yule mgawa mirathi anatakiwa aulize watu wa karibu na yule huyu, pamoja na kuwa yuko na sex zote mbili, anamili wapi? Yaani muda mwingi comportement yake anajikomporte kama mwanaume au kama mwanamke. Kule penye anamili ndo mirathi inampeleka. Kwa hiyo na hao wapo pia, yaani yuko na zote mbili, alafu pengine ni mcheza mpira, hata kama ana maziwa, mkugawa mnampa kama mwanaume. Umenifuata ndugu yangu? Kwa hiyo hayo ni maradhi. Allah tulindie kwa watoto wetu na jamii yetu. Ni mtihani, ni mtihani. Au shaudizi, acha wewe malize. Jua sija kaoti. Naam.
Sasa kumchukia mwanadamu ni dhambi.
Bila shaka.
Nataka niulize swala la huyo jamaa. Sasa yani au kujifanya mtu ni wanaume ajifanya wanawake, kumchukia.
Nimeweza kusikia. Kijana anauliza, jamani, kumchukia mtu si dhambi? Ndiyo, kumchukia mtu ni dhambi. Swala lake sasa, au wanaume wanajifanya ni wanawake, kuwachukia tunapata dhambi? Yaani kinyume chake tuwapende? Hatuwezi kuwapenda, tutawapendaje? Ushakuwa kwa mwanaume lazima ubaki uwe mwanaume. Ama ukijifanya umeenda mwa hizo tabia. Kwanza wana bahati jua kwa katika nchi ambayo haiongozwi kidini. Ingekuwa ni nchi inaongozwa kidini, hawapo tena duniani. Kwa sababu wanakuwa wameleta ufisadi katika wale waleta ufisadi. Allah atuongoze na uongoze. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.